Hello my people, mambo ni aje? Namshukuru Mungu, nimeuza broiler wangu wameisha, wamebaki hawa watano hawa. Nawaona hawa wanacheza cheza hapa, ni hao ndo wamebaki, lakini naamini watu wanaendelea kuja kuchukua kama ambavyo mnawaona wamekuwa wajanja, wana vurugu vurugu. Wamekuwa wajanja sana. Wana vurugu vurugu. Shukuru sana Mungu, nimeuza mpaka wamebaki hawa tu. Kwa hiyo nafikiri leo tunamaliza soko, leo tunakamilisha soko leo. Naona bwana, Mungu ni mwema sana. Sasa tuna hata pale unaweza ukaoshea kwenye kalo pale. Tunamshukuru Mungu sana. Tunajipanga sasa kuingiza bachi nyingine. Nilikuwa nimechelewa kuagiza kwa sababu nilikuwa naona kwamba sitaweza mimi mwenyewe kufanya hii kazi, maana kutandika sijui nini nini, zile ekaeka ni nyingi sasa. Lakini mister akasema hapana, tuagize tu. Mister akasema hapana, tuagize tu, tutaweza kutandika. Kwa hiyo tumeshaagiza jana, tumeweka oda, tunatazamia by next week tutapata. Namuona broiler huyu anamkimbiza mdudu. Watu wanasema oh, broiler sijui broiler sijui amezubaa sijui nini. Broiler anazubaa, broiler. Naona anakimbiza wadudu watu. Wanakimbiza wadudu. Wako vizuri hawa. Niliwatoa kwa sababu tulikuwa tunasafisha kule ndani. Kwa hiyo nikaona niwatoe nje hapo wapunge tu upepo. Kama hivi unawaona. Na mboga yetu tunakula jamani. Tunachuma inajaa tena, tunachuma inajaa tena, tunachuma inajaa tena. Unaona? Mboga yetu inaendelea vizuri kabisa. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru na tunaendelea kumshukuru kwa wema wake. Our God is good. Our God is very, very good. Mungu wetu ni mwema sana. Tunakula mboga mboga yetu na vimaua vyangu vimeanza kuchipua. Namshukuru Mungu. Yaani ndo wamebaki hawa tu watano hawa. Jua Mungu atafanya njia pasipo njia. Nimekwambia unapofanya biashara yako usikose kuiombea. Mwambie Mungu akupe wateja, tena wateja wale ambao wako serious. Sio wateja wanaokuja na bei zao. Mteja hawezi akaja akakupangia wewe bei, wewe ndio unaifanya kazi. Wewe ndio unayefuga, wewe ndio unayenunua chakula, wewe ndio unayegharamia, unajua ugumu wa kazi. Afu mteja atoke huko alikotoka, eti anakuja anakupangia wewe kwamba mimi nataka 9,000, nataka 8,000, naambia we kafuge wako. Unamwambia kafuge wako. Alafu unaona huyu broiler anakimbiza mdudu. Mdudu akimchenga anamkimbiza mbio mbio. Hawajazubaa vile hao, wana akili zao na wanachangamka sana, hawajazubaa vile watu wanavyosifia, oh broiler anaenda kufa kufa sijui nini. Hamna broiler anakufa hapa. Na safari Mungu ni mwema, hakuna sijapata mlemavu wala hamna anayebaki. Hao wote wanauzika kabisa. Mara nyingi watu tunabakiwaga na mmoja mwenye tatizo la afya labda nini, lakini safari hii oh, Mungu ni mwema. Safari hii Mungu ni mwema. Tunakimbiza nini hapa? Nilikuwa nasema kwamba usisahau kuiombea biashara yako. Jamani, mimi nimeuza hawa kuku 10,000 10,000 Mpaka wameisha. Usisahau kuiombea biashara yako, lakini pia uwe na msimamo na biashara yako, mtu asikuyumbishe. Wewe ndo unajua ugumu wa hiyo biashara, mtu asikuyumbishe. Simamia msimamo wako na ili uweze kufikia malengo na kufanikiwa kile ambacho umekikusudia. Naona yale malimao machungwa, naona karibu yanaanza kuzaa. Mungu ni mwema, shukuru Mungu sana. Ninawapenda sana jamani. Na vyombo ndo tumeyakusanya tayari kwa kuosha, tuyahifadhi, tusubiri broiler wengine. Karibu sana kwenye channel yetu. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Usisahau kuiombea biashara yako. Ombea biashara yako vizuri ili Mungu aisimamie mwenyewe. Kuna vita nyingi sana kwenye hizi business, vita ni nyingi. Kuna mtu anapenda kupata kwa mwenzie. Kwa hiyo chochote mtu anaweza tu akakufanyia ili mradi tu akuangushe. Kwa hiyo kuiombea biashara yako ni muhimu sana na kuhakikisha. Vuta geti hiyo, vuta geti. Naita nyasi. Unaona? Kwa hiyo muhimu sana, muhimu sana kuwa na msimamo wako. Yaani mimi nawafuata wao na wao wananikimbia. Ombea biashara yako, ikabidhi mbele za Mungu, alafu piga kazi. Mambo yote yataenda sawa kabisa. Kila kitu kitaenda sawa sawa. Ninawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kadala TV.